Niseme swala la ulinzi na usalama, tumefanya kazi kubwa sana tangu wilaya ilipoanza mwaka 2016. Moja ya ajenda kubwa ambayo tumeshughulika nayo ni kuhakikisha ulinzi na usalama unaimarika, na nichukue nafasi hii kuvipongeza sana vyombo vya ulinzi na usalama vikiongozwa na jeshi la polisi pamoja na vyombo vingine, vimefanya kazi nzuri sana. Wilaya ya Tanganyika ni shwari sasa hivi, iko salama, mpaka wa nchi jirani ya Kongo uko salama, vyombo vyetu vya ulinzi na usalama viko macho masaa 24. Hakuna tangu tulipoanza wilaya, hakuna tishio lolote la usalama lililotokea, na doria za kila wakati zinafanyika. Lakini kwenye misitu yetu huko kazi kubwa imefanyika komesha vitendo vya ovyo ovyo vilivyokuwa vikifanyika kwenye misitu yetu huko kupitia shughuli mbalimbali za kiusalama ambazo zimefanywa katika maeneo hayo. Kuna eneo linaitwa Magorofani, ilikuwa mwisho magari kutembea saa 4 usiku. Baada ya hapo ilikuwa ni kusindikizwa na askari, iwe abiria kwenye vyombo vya usafiri, mabasi na kadhalika, lakini magari ya mizigo. Kwa hiyo hili jambo baada ya wilaya kuanzishwa, eneo ambalo tulifanyia kazi tulifuta hicho kitu. Kwa hiyo sasa eneo lilo unapita masaa 24 bila escort, vyombo vinafanya kazi usiku na mchana maeneo hayo, imarisha ulinzi eneo la Mishamo na maeneo mengine. Kwa hiyo kimsingi wilaya ya Tanganyika iko shwari na imefungua fursa ya wananchi kujishughulisha na shughuli zao za kiuchumi, za kijamii, lakini pia wawekezaji kuweza kuvutiwa kuja kuwekeza katika wilaya yetu ya Tanganyika. Hii ni wilaya ya asali na maziwa. Kwa hiyo karibuni sana, na niseme ukitaka kuwa tajiri, ukitaka kuondokana na umaskini, isogelee Tanganyika. Karibuni sana.